Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani. Ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani. Ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo siku ya Jumatatu, juma la pili, kipindi cha kawaida, mwaka A wa kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 10 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 2 aya 18 hadi ya 22. Karibu tusikilize Injili. Siku moja wanafunzi wake Yohane na Mafarisayo walikuwa wakifunga. Basi walikuja wakamwambia, kwani wanafunzi wa Yohane na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kufunga maadamu bwana harusi yupo pamoja nao? Muda wote waliopo na bwana harusi pamoja nao hawawezi kufunga. Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku ile. Hakuna mtu ashonaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu. Ikiwa ashona kile kipya kilichotiwa, huliharibu lile vazi kuukuu, na pale palipotatuka huzidi. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu. Ikiwa atia ile divai mpya, itavipasua viriba vile, divai ikamwagika, vile viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Upya na ukale. Ndugu zangu, katika Injili tuliyotoka kuisikia hivi punde, inatupa masimulizi ya mwanzo wa mabishano kati ya Yesu na Mafarisayo. Wanafunzi wa Yohane Mbatizaji na wanafunzi wa Mafarisayo walianza kuyaona na kuhisi utofauti wa maisha ambao waliuzoea, yaani utaratibu kulingana na Torati ya Musa, na aina mpya ya maisha ambayo Yesu alikuwa ameileta. Hivyo, kwa kuwa hawakuzoea aina hiyo ya maisha ambayo Yesu alikuwa ameileta, wao hawakuweza kujifunza. Hivyo ikapelekea wakaanza kulalamika. Lakini Yesu akawajibu akawaambia, ya kale yamepita na mambo mapya yamefika. Yesu kwa kutumia mfano wa harusi anatufundisha kuwa huu sio wakati wa maombolezo tena, wala wakati wa kufunga, bali huu ni wakati wa kufurahia mwanzo wa safari ya ukombozi wetu. Yesu ambaye ni Masia wetu, mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya Mungu Baba, hakuja ulimwenguni ili kuvitunza vyeo vyake ambavyo nimemwita hapo juu, bali yeye amekuja kuanzisha utawala wa Mungu ambao matunda yake utawala huo ni amani, furaha, upendo na haki. Ndiyo maana hata aina mpya ya maisha ambayo anaileta sio kama ile ya zamani ambayo Mafarisayo walikuwa wameikumbatia. Wapendwa ndugu zangu, leo tunapewa mwaliko na Mama Kanisa wa kumpokea Kristo katika maisha yetu ili aweze kututoa katika maisha ya ukale, maisha ya dhambi yanayomchukiza Mungu. Tuweze kuacha ubinafsi wetu, tuweze kuacha manunguniko yetu, tuweze kuacha uvivu, tuweze kuacha machukio na tuweze kuwapenda jirani. Maisha hayo yote, maisha ya zamani ambayo Yesu anakuja kuyabadilisha kwa kutuletea maisha ya mwanga. Kwa yeyote anayetaka kumpokea Kristo kama Bwana wake na mkombozi wake, anakuwa mtu mpya. Rejea waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 17. Wapendwa ndugu zangu, ili kuwezesha mabadiliko chanya kutokea ndani mwetu, lazima tukubaliane na kuzivua tabia zilizokuwa mbaya, zile tabia za zamani, Ili kuzivaa tabia mpya na njema ziweze kutamalaki ndani mwetu, yatupasa kupitia maumivu. Siku zote mabadiliko huandamana na maumivu makali. Hivyo, ili kuweza kumpokea Kristo mpya, ni lazima tutumie nguvu kuachana na yale maovu tuliyokuwa tukiyafanya zamani, yale tuliyokuwa tukiyakumbatia, bali tumpokee Kristo kwa maneno yake anayotufundisha. Tufungue mioyo yetu tuweze kuyapokea na kuweza kuishi nayo siku zote za maisha yetu. Tukiweza kubadili mwenendo wetu, tukufuata mafundisho yake anayotufundisha Bwana wetu, tutaweza kuwa watu wapya, watu wa Agano Jipya, sio watu wa kale tena. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya siku ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Anthony Eponda wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.